Ya Jumanne matokeo ni mawili, Simba imfunge Vipers au Vipers ifungwe na Simba.
Sasa mbona umepindua mzee wangu, hasa umekachanya chanya umekaa kitu kile kile.
Ndio matokeo mawili. Waliosoma Cuba atakuwa ameshanielewa, lakini in short, mipango, maandalizi, kila kitu tumeshakamilisha. Sisi kilichobaki tu ni kumpa Ahmedyally ripoti yetu aipeleke kwa benchi la ufundi viongozi.
Mna ripoti gani kama mashabiki?
Ripoti yetu ni kwamba ratiba zote zimekamilika. Kama mnavyoona kulikuwa kuna michezo ya washabiki. Washabiki unajua wanakuwa na laumu tu, fulani atoke nini? Ukimwambia uwanjani unaupiga, ola, naomba kadi mwisho, utasikia goli bora la mashindano kapewa nani?
Bwana unataka kujichukulia minyama sasa.
Nimepiga goli moja inaitwa acrobatic, goli ambalo waliofunga Sako mechi ya ASEC Mimosas. Alafu pia akarudia mechi ya Singida Big Stars. Na mimi nilikuwa naongea na waandishi wa habari baada ya magoli yale, naambia bwana, haya ndio magoli yangu. Acrobatic au unapiga mbali? Watu wao unatuzingua. Leo wamekuja kuona shughuli. Mpira ulivyokuja, kwa sababu nilikuwa nataka kupiga kichwa lakini nikaona mchezaji anatakiwa awe flexibility, mnyumbulikaji kama Chama. Pale pale nikanyumbulika, alafu nikakipa.
Oh, bwana na mbwembwe sana. Mimi sitaki kuamini maneno yake kwa sababu sikushuhudia na nitakuwepo mpaka mwisho kuja kushuhudia nani anapewa hiyo tuzo ya goli bora.
Sasa tutakuwepo mpaka mwisho. Aha.
Lakini brother, mechi ya Vipers inaonekana kuwa na attention kubwa sana, kuweza kuwajaza mashabiki kwa kiasi kama hiki ambacho kimsingi ni wengi sana.
Yes.
Na kabla ya mchezo mashabiki wamejaa hivi, siku ya mchezo itakuwa kwa hali ya namna gani?
Yes.
Nataka kusikia neno lako, unawaambia nini wachezaji wa Simba?
Huu ndio ukubwa wa Simba, tunapoamua jambo letu hatushindwi. Mfano, Simba Sports Club ndiyo timu ya kwanza Tanzania kucheza na viatu, wenzetu walikuwa wanacheza peku, wakaiga. La pili, Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kucheza wamevaa jezi, wenzetu walikuwa wanacheza matumbo wazi, ndio maana tukaita gongo wazi, wakaiga. La tatu, Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kuamka kwenye media social platform, yani ile mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunapepea na wenyewe wanafata. La nne, Simba Sports Club ndo Tanzania ndiyo klabu ambayo imeanzisha tamasha lake lenyewe Simba Day, wakaiga. La tano, mfumo mzima wa hamasa, kispika nini, watu wakajinasibu, mimi siwezi. Baadaye wakaona aibu, yani kama mtu akajikojolea ukweni, wameiga. Sawa, tukasema sisi acha tuweke beach party. Wakiiga tunahamisha kwenye yacht. Tunaweza tukaenda Zanzibar kwa hamasa hiyo, kwenye yacht. Wakiiga tunaenda kwenye ndege. Lakini sasa natoa ramani ya vita, wanaweza acha nikaushe, Ahmedyally ndo atajua jinsi gani nani. Kwa hiyo kitu ambacho kila kitu tunachokifanya tunaona kinazaa matunda, kinaleta tija, watu wanaamka. Kwa nini sasa tusichukulie huo mfano? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwa sisi washabiki, wanachama, wapenzi, party yetu wazungu wanasema dance according to the tune.